Pia naye aseme machache, na bishop amemuita patron, ni kama yeye ako sharp sharp kidogo kwa ujenzi wa kanisa. Karibu.
Unajua tulikuwa na Julius Sunday School. Your Excellency, for your information, tulitahiriwa na hii mtu lakini ni kama aliwacha kanisa kidogo, lakini hayuko mbali sana. Mheshimiwa Rais, viongozi wote walio hapa, bishop wetu na pastors wetu wote, waumini wa AIC Annex na wakaaji wa Eldoret wote, chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Rais, mimi sina maneno. Unajua ukiwa area unanipimianga hewa sana. Lakini wakati ya huko mimi nakuanga mwenyewe hapa. So nataka niseme tumeshukuru sana. Nataka kwa sababu rais, tuko na kanisa kama sita. Na tulisema na viongozi wa hapa tujenge kanisa sita ama 10, kanisa nzuri yenye ukiingia kwa barabara ya Nairobi Road unaona kuna kanisa mzuri kwa hiyo barabara. Ukiingia kutoka Kipkorgot, kutoka Kitale na kule kwingine zote. Mimi nataka niwaombe waumini. Tuko hapa leo, tumekuwa hapa mwaka jana. Nimefurahia sana Philemon amesema. Mimi najua hii kanisa na Kipkorgot, Nation, ile ya Kesses, Kapsabet, ya Kapsabet imeisha. Tunakuomba ukuje utufungulie. Na ile ya Kapchorwa pia inaendelea vizuri. Nawaomba kama waumini wa kanisa. Unajua waumini wengi wanatoroka wakati ya kujenga kanisa. Msitoroke, mkae hapa. Vile Omondi huwa ananipatia report, niko na imani kubwa sana. By December hii kanisa itakuwa imeisha. Alafu tukuje tufungue. Na Omondi nimeona hapo mbele kuna nafasi. Mungu akikujalia, akitujalia vizuri, ujenge kama kadogo hapo. Ndio pastor akuanga na suti mzuri, viatu mzuri, bishop pia anapata extension, kanisa inakaa sawa sawa, si ndio? Na mimi nataka nikushukuru Rais. Najua tuko tumepanga kuja hii anniversary. Lakini juzi wakati tuliongea nikakuomba na kukuuliza unakuja hamasisha Chebukati. Ukipata nafasi kuja tuombe pamoja. Na akaniambia sawa. Hata nikawa na wasiwasi amesema sawa ama nimesikia mambo yangu. Na nikapigia Omondi nikamwambia Omondi basi ujipange. Pongezi ndugu yangu Omondi. Mheshimiwa Rais, sisi tukiwa hapa Uasin Gishu, sisi tayari tulishaungana. Ukisikia huyo Omondi anasema yeye ndio chairman wa area, ni ukweli. Huyu jamaa tumetoka naye mbali sana.